Habari za Mwanza. Wow. Nimefurahi kuwaona wafalme wa Mwanza sana. Nasikia furaha sana kuwa Mwanza, kuzungumza na Mwanza. Mara ya mwisho tumezungumza Mwanza ilikuwa mwaka jana au mwaka huu Januari. Nafikiri mwaka huu Januari, si ndio Simon? Mwaka jana Disemba. I see. Tulikuwa na desturi ya kuja Mwanza kila mwezi, lakini this time tumekaa muda mrefu hatujazungumza, lakini Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo ni mwema sana. Ametupa neema tena tuje Mwanza, tuzungumze Mwanza. This time Mwanza hatutakuwa tunakuja na kuondoka. This time tumekuja Mwanza. Mwambie jirani yako tumekuja Mwanza. Yeah, tumekuja Mwanza. You can imagine mwaka jana tumekuja mwaka mzima na kuondoka, mwaka mzima na kuondoka. Safari hii hapana. Tumekuja. Amen. Siku zote zingine tulikuwa siku zote tumekuwa tukija tunakuwa huko kwenye mahoteli. Tunakuwa kwenye mahoteli huko, na this time tukasema hivi, kwa nini tusiende kwa wananchi? Unajua ukiwa kwenye mahoteli una si Belmonte, si wapi, eh? Kidogo wakati mwingine watu wengine inawatisha kidogo. Tukasema hebu tuende kwa wananchi, tuende huko walipo, tukae huko, tukae nao huko, tuzungumze maneno ya uzima kwa pamoja. Kwa wale ambao wananifahamu, naitwa Pastor Caesar Masisi, wengi wananiita mzee wa neema. Ni mwanzilishi na kiongozi wa huduma ya Spiritword Ministry. Nimekuja Mwanza na timu, nimeongozana nayo, nipo na wameshaongea tayari, lakini sio vibaya nikiwatambulisha. Niko na Pastor Marco, Mchungaji Marco amezungumza hapa sasa hivi. Yeye ni mchungaji wa Spiritword Ministry Tarime, yuko kwenye branch ya Tarime. Ameona ungani kila tukija Mwanza lazima anakuja na yeye kama team. Lakini pia tuko na mchungaji Mwita. Mwita yupo kule, yeye tuko naye Dar es Salaam. Na Simon yeye ni wa hapa. Ile bwana Simon kule, yeye yupo hapa Mwanza. Mara nyingi yeye ni coordinator, ndio coordinator ana coordinate madarasa yetu yote hapa Mwanza. Lakini tumekuja na Freedom. Freedom yeye ni bwana mitambo. Unapotazama Top TV, unapotazama hata ulivyofika wewe, program zote zinaenda ni kwa sababu anasimama katika zamu yake, anafanya kabisa. Kwa hiyo nikukaribishe tu katika darasa letu leo. Tumelianza tarehe njema kabisa ambayo tumeikatibu muda. Tumeikatibu muda, lakini leo inatokea kabisa. Leo inatokea kabisa, inafanyika kwamba tupo hapa kabisa kuzungumza haya maneno. Na kama alivyotangulia kusema pastor, ni kwamba sisi tunazungumza uzima. Tunazungumza uzima, uzima tu wa Mungu, uzima wa Kristo, na uzima tunaozungumza huko katika neno la Mungu.
Uzima tunaozungumza uko katika neno la Mungu. Kwa hiyo naamini katika hizi siku tatu tutakazozungumza leo, kesho, kesho kutwa, tutazungumza si zaidi ya neno la Mungu. Sio zaidi ya neno la Mungu. Tutazungumza neno la Mungu. Tutazungumza neno la Mungu. Na katika hili neno la Mungu litajumuisha vitu vyote vinavyolihusu. Neno la Mungu ndio mambo yote. Dunia yote ilifanywa katika hili neno. Alisema, akasema na iwe ikawa. Na kila kitu kiujazapo dunia kilifanywa na neno la Mungu. Kwa hiyo tutazungumza hivi hichi kitu tu kilivyo neno la Mungu, na katika kulizungumza litakuwa likitupa majibu, likitutatulia, likifungua, likiweka huru, likifanya kila kitu kwa kuzungumza tu neno la Mungu. Nakumbuka ukisoma hadithi katika Biblia, katika Matendo ya Mitume, anasema na Anania akaingia akamkuta Sauli, akamwambia Mungu amenituma nije nikuambie vinavyopasa. Na Biblia inasema alipokuwa akimwambia neno la Mungu, Sauli macho yake yakafunguka, magamba yakadondoka kutoka machoni, akaanza kuona. Kwa hiyo ni neno la Mungu ndio limefanya hayo na vitu vingine vingi. Mnajua Yesu alikuwa anasema na iwe inakuwa. Sasa yako maneno mengi, yako maneno mengi. Kuna mahala fulani tuanzie hapo kwenye Bible tukisoma. Kuna mahala fulani nafikiri kwenye Yohana. Tuanzie hapo nafikiri kwenye Yohana. Yohana nafikiri 5. Labda kabla sijasoma Yohana 5, hebu ngoja, nitakuwa kama nakurusha afu utaelewa umerukaje pale. Nitafute mahala. Maana nimezungumzia neno la Mungu na nimesema tutazungumza habari ya neno la Mungu, na nikasema neno la Mungu ndio limeumba dunia. Na tunajua kwamba katika Yohana 1 anasema hapo mwanzo palikuwepo neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno ni Mungu. Hakuna kilichofanyika pasipo hilo neno. Kila kitu kilifanywa na hilo neno. Anasema ndani yake humo ndio mlikuwemo uzima, na ule uzima ndio ulikuwa nuru ya watu. Umeelewa? Alafu akasema nuru nayo nuru ya nini? Yang'aa gizani, wala giza haitafanya nini? Haitaiweza. Umeelewa eh? Sasa huyu neno tumeshasema huyu neno ni Mungu. Na naona sijui Mungu ana mpango gani, sijajua kwa sababu hichi kitu nimekiongea mara pengine. Sijajua kwa nini kinakuja hicho hicho. Mwita atakuwa shahidi yangu. Hichi kitu tumekiongea mara pengine afu kinakuja hivyo hivyo. Nafikiri hapa napo natakiwa kisikie hivyo kilivyotoka. Tukasema huyo neno ni Mungu. Huyu neno ni Mungu. Pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Lakini huyu neno pia ni nuru. Nuru ya nani? Ya watu. Sasa natafuta engo ya kukuleta kwenye Yohana. Natafuta engo ya kukuleta kwenye Yohana ili tu flow kutokea pale. Ili tu flow kutokea pale. Huyu neno ambaye ndio Mungu, ambaye ndio nuru ya ulimwengu, analo jina. Amen. Analo jina. Wote tunajua jina lake anaitwa nani? Jina lake anaitwa nani? Yesu. Jina lake anaitwa Yesu. Sasa tumesikia mara nyingi tunajifunza, tunasikia huyu anatumia, anafanya nini, nasikia anasema kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu.
Huyu kwa jina la Yesu anasema kwa jina la Yesu pepo toka. Maana yake ni nini? Ndio hivyo vitu ambavyo tutajifunza wiki hii ili vitupelekee mahala fulani tufike, tunaweza na sisi tukasema kwa ujasiri kabisa, kwa jina la Yesu kitu kitokee na kitokee. Mambo fulani yafanyike, yafanyike, kwa sababu at the end of the day kila kitu kiliumbwa kwa jina, kwa neno la nani? La Mungu. Kwa hiyo Yohana 5 sasa naweza tukaisoma. Yohana 5 kwenye mstari 43. Yohana 5 mstari wa 43.
Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamnipokei. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe mtampokea huyo.
Msikilize vizuri huyu anachokisema. Huyu Yesu anachosema, mimi nimekuja. Kwa nini?
Kwa jina la Baba,
Kwa jina la nani?
La Baba yangu.
La Baba. Sikiliza vizuri. Kwa wale ambao wanifahamu, mimi ni mwalimu. Kwa hiyo nafundisha tu kama vile darasa la kwanza. Lakini ndio maana yake. Anasema mimi nimekuja. Huyu anayesema mimi nimekuja ni nani?
Yesu.
Yesu. Anasema mimi nimekuja kwa jina la nani?
La Baba yangu.
Kwa jina la Baba. Nimekuja kwa jina la Baba. Endelea.
Wala ninyi hamnipokei.
Wala ninyi hamnipokei.
Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe.
Unasikia? Mwingine akija
Kwa jina lake mwenyewe.
Kwa jina lake. Unaona kuna kitu hapa kinatajwa, nataka tukipate vizuri. Jina. Shaniona? Jina. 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 Huyu amesema kwa jina la nani? La Baba. Lakini mwingine atakuja kwa jina lake. Sasa ni rahisi sana, ni rahisi sana nikisema hivi. Ni rahisi sana nikisema hivi. Kwa mfano niseme kwa jina la Caesar. Yani sikiliza tu nilichokisema. Kwa jina la Caesar pepo toka. Huyu mtu ni rahisi sana kumshangaa. Si mmenielewa ninachokisema? Huyu mtu ni rahisi sana kufanya nini? Kumshangaa. Kwa sababu hatutegemei aseme kwa jina la nani? La Caesar. Tunategemea aseme kwa jina la Yesu. Yeye anasema mimi nimekuja kwa jina la Baba, hamkunipokea. Lakini mwingine atakuja kwa jina lake mwenyewe. Mtafanya nini? Mtampokea. Haina maana kwamba huyu mtu atakuja na jina ambalo anasema sio Yesu. Si nitakuwa nimeongea sana. Yaani haina maana kwamba huyu mtu akija hatasema kwa jina la Yesu. Atasema kwa jina la Yesu. Lakini atakuwa amekuja kwa jina lake mwenyewe. Lakini anakuja anasema kwa jina la Yesu. Si mnaelewa ninachokisema? Nataka nifundishe nini? Nataka nifundishe kutambua. Nafundisha kutambua. Nafundisha kutambua kwamba huyu mtu anakuja kwa jina la nani. Kwa sababu mtakubaliana na mimi, wote wanakuja wanasema jina la Yesu. Wote wanakuja kwa jina la Yesu. Lakini kuna mahala anakuja kusema, nafikiri kwenye Mathayo 25 kule anasema kwamba kwenye 25 nafikiri Yohana anazungumza ya kwamba wale manabii walivyokuwa wanafanya kazi na vitu kama hivi, wameenda sasa mbele ya Yesu baada ya kunazungumzia hukumu kwamba watabagua kondoo na nini, alafu yeye wale wengine watakapokuja atawaambia hakuwatambua, lakini wale watang'ang'ania jambo la msingi sana.
Watasema hivi, sisi hatukutoa pepo kwa jina lako, hatukuponya wagonjwa kwa jina lako. Unasikia hayo maneno? Amezungumza kwa namna nyingi sana, kwa jina lako. Kila kitu anachosema kwa jina lako, kila kitu anachosema kwa jina lako. Lakini mwisho wa siku neno linasema yeye atawaambia, siwafanyi nini? Siwatambui ninyi. Umeshanielewa? Lakini walikuwa wanasema kwa jina la Yesu. Kwa hiyo maanake hii inatuambia nini? Inatuambia binadamu tupo kwenye mtego mkubwa sana. Haina maana kwamba yule aliyesema, aliyeambiwa kwamba atambuliwi kwa kutoa pepo, yeye atakataliwa, alafu wale ambao walikuwa wanamwamini wao watakubaliwa. Haina maana hiyo. Hata wao ambao walikuwa wanamwamini nao watakataliwa. Kwa hiyo kumbe tuna mtihani mkubwa sana wa kutambua, na ni muhimu sana kutambua kwamba huyu mtu anakuja kwa jina la nani? Ni jina la Baba au ni jina la mwingine? Maana wote wakija watasema Yesu. Wote wakija watasema Yesu. Kwa sababu neno kulitaja tu jina la Yesu, lisikie tu nilivyolisema, ni kitu kirahisi mno. Kwa jina la Yesu ni kitu kirahisi mno. Lakini kwa maana yake ni nini unaposema kwa jina la Yesu? Maana yake ni nini? Inakuwaje huyu mtu ambaye amesema kwa jina la Yesu anafika mwisho wa siku anakataliwa? Kwa nini akataliwe wakati amefanya kwa jina la Yesu? Japokuwa huku Yesu ameshasema, anasema mimi nimekuja kwa jina la Baba. Na ukisikia ile nimekuja kwa jina la Baba, basi utafikiri labda hilo jina la Baba alilokuja nalo ni Yesu. After all, hata jina la Baba sio Yesu. Hata jina la Baba sio nini? Sio Yesu. Kwa hiyo nataka tujifunze tu hicho katika hizi siku mbili tatu. Neno la Mungu, jina la Yesu ni vitu gani? Neno la Mungu, jina la Yesu ni nini? Ni vitu gani? Vina maana gani? Unaposema neno kwa jina la Yesu, maana yake ni nini? Amen. Yesu alizaliwa. Yesu alipozaliwa na mama yake Mariamu, wakasema jina lake mtafanya nini? Sikiliza hilo neno. Jina lake mta muita Yesu. In fact, nilikuwaga nafundishaga hichi kitu. Neno Yesu limekuwa limetokana na neno Yoshua. Yesu inakuja kwa sababu tunataka kuongea Kiswahili. Ndio maana tunalitafuta hili neno mpaka linakuja Yesu. Hawa tunajua kwamba tukienda tukitaka kuongea Kiingereza tutaita nini? Si ndio? Na nafikiri kuna lugha zingine nyingi, si ndio? Kuna lugha zingine nyingine hadi za kilugha. Yesu kuna lugha wanamuita lugha zake. Kuna mtu yote anajua kilugha chao Yesu jina lake? Nyasaye. Nitaka kusema hiyo leo, nitaka nisubiri labda kuna mmoja atakisema. Nyasaye. Sawa. Kuna mwingine wa kilugha? Nokwe. Nokwe nini hiyo? Enokwe. Hivi. Inawezekana mimi Mkuria sijui.
Halo, basi Wajaluo walitumeza. Enokwe. Umesikia? Umeona eh? Umeona kwamba wenyewe Wayahudi wanamuita Yoshua. Sawa? Wenyewe eh? Almasia. Almesia ni cheo. Eh? Eh? Amasia ndio ni cheo. Amasia ni cheo. Amasia ni cheo. Mimi nazungumza jina, sizungumzi cheo. Yaani kama ninapozungumza anaweza kuzungumza waziri, alafu nasema Waziri Kapuya. Umeshaona? Nimezungumza vitu viwili kwamba huyu ni waziri, jina lake Kapuya. Kwa hiyo nitakaposema Masia, inapiga nasema Masia Yesu, si ndio? Ambaye Masia maana yake ndio Kristo, si ndio? Kwa hiyo kwamba Yesu jina hili anasema umeniona? Mtafanya nini? Mtamuita Yesu. Okay? Mtamuita Yesu ambayo ni Kiswahili, si ndio? Sasa wazungu wenyewe wanaita Jesus, si ndio? Lakini wenyewe Waibrania walikuwa wanamuita Joshua.
Yeshua.
Joshua maana yake ni aokoae.
Wokovu.
Mwokozi. Wokovu.
Wokovu.
Wokovu ya. Ya, ni wokovu. Joshua maana yake ni wokovu. Kwa hiyo jina lake halisi kabisa ambalo alizaliwa na Wayahudi wenyewe walikuwa wanamuita Yeshua. Nikafundisha tu kwamba unapofika mahala ukasema kwa jina la Yesu pepo toka, alafu pepo anatoka, mara nyingi ukiisikia inakuja kana kwamba pepo huyo ametoka kwa sababu umetaja Yesu. Inasikika kama hivyo. Inasikika kama hivyo. Kwa lugha rahisi ningekuwa kule Uyahudini ningesema kwa jina la Yoshua pepo fanya nini?
Toka.
Toka. Pepo angefanya nini? Angetoka. Kwa hiyo naweza nikasema kwa jina la Nyasaye, si ndio? Ndio Yesu. Au kwa jina la Enoko, pepo lingefanya nini? Limetoka. Na hii waga inatupelekea kwenye lile kitu tunasemaga kwamba jina lifanye nini? Lipitalo, si ndio? Majina
yote.
Jina lipitalo majina yote. Sasa ukisikia kwa hiyo kwa jina la Yesu unapata picha kwamba jina lipitalo majina yote ni nani?
Ni Yesu.
Ni Yesu. Ambayo kiukweli kama Yesu angekuwa amepewa jina lipitalo majina yote lisingekuwa Yoshua. Ukumbuke Yesu ndio
Yoshua.
Yoshua. Utakubaliana na mimi ukisoma hata Bible tu unakutana kina Yoshua mpaka unashangaa. Sawa? Ukienda huko nani huko kwa Wayahudi unakutana na kina Yeshua katika kila familia, kwa sababu kila mtu ambaye alikuwa akizaa mtoto wa kiume anataka amkimbilie jina amwite Yoshua. Kila mtoto alikuwa akizaliwa anaitwa jina Yoshua. Kwa hiyo ukija na maana kwamba amepewa jina lipitalo majina yote likiwa Yesu au ikiwa Yoshua, manake basi sio yeye peke yake alipewa hili jina. Hello?
Yes.
Tuko sawa?
Yeah.
Kama haina maana lakini ina maana sana. Sio yeye peke yake aliyopewa hili jina, kwa sababu kina Yoshua wapo wengi. Kwa sasa maana yake sasa ni nini? Kama hili jina alipewa yeye mwenyewe, lazima awe jina lipitalo majina yote, maana yake ni kwamba lazima awe amepewa yeye mwenyewe. Lazima awe analitumia yeye mwenyewe. Tofauti na hapo, asingeweza kusema kwenye scripture tuliyotoka kusema kwamba wengine watakuja kwa majina yao, kwa sababu mwingine pia anaweza kuja ni Joshua. Mwingine naye anaweza kuja akawa anaitwa Yesu, kwa sababu akina Yesu, akina Yoshua walikuwepo wengi tu. Uwezo ukasema kwamba huyu amekuja na jina la mwingine, kwa sababu na yeye naye amekuja kwa jina la Yoshua. Kuna mahali anasema kwa jina langu mtafanya nini? Mtatoa pepo. Lakini sasa kwa jina langu, Mtatoa pepo. Aha. Kwa hiyo kwa jina la Yesu mtatoa pepo. Kwa hiyo je, ni kweli kwamba tunatoa pepo tu kwa jina la Yesu? Kwa sababu kina Yesu walikuwa wengi, na hili jina ambalo lilikuwa linatoa pepo ilikuwa ni jina ambalo amekirimiwa mtu mmoja peke yake kulitumia kwa wakati huo wanakuja. Ukumbuke baadaye story inabadilika, ila mpaka hapa anazungumza bado ilikuwa hivyo kwamba ni yeye ndio amepewa hilo jina. Ndio maana wanazungumza amekirimiwa, amekirimiwa jina lenye uweza kuliko majina yote. Sasa jina lenye uwezo kuliko majina yote sio Yoshua wala sio Yesu, umenielewa? Ila lipo hilo jina. Ndio kitu ambacho tunajifunza, ndio kitu ambacho nataka tukifahamu, ndio kitu ambacho tukikifahamu, tukikitumia kinaweza kuleta tofauti, kinaweza kuleta tofauti katika maisha yetu, kinaweza kuleta kutenda kazi ya ziada katika maisha yetu. Kwa hiyo nikisoma, twende tu direct kwenye vitabu. Tukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo, tusomee kitabu cha Ufunuo nafikiri 19. Naomba usome kuanzia, anza kusoma kuanzia mstari wa 11.
Kisha nikaziona mbingu zimefunuka, natazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa kweli, naye kwa haki hahukumu na kufanya vita.
Yeah.
Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi, naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe.
Yeah. Yeah. Yeah, endelea.
Naye amevikwa vazi lililochovywa katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu.
Aha. Hello.
Halo?
Hello. Nini nasema? Nini nasema? Sikiliza. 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 Amesema, ametaja sifa zake, amemweleza ni mwaminifu, yuko kwenye farasi na vitu kama hivyo. Huyo maelezo hayo anayoyaeleza yanamuelezea nani?
Yesu.
Yanamuelezea nani?
Yesu.
Yesu. Lakini at the end of the day anasema jina
Lake
lake anaitwa nani?
Neno la Mungu.
Neno la Mungu. Ukumbuke nimesema tutajifunza habari ya nini?
Neno la Mungu.
Neno la Mungu. Kwa hiyo anasema wapo, mimi nimekuja kwa jina la baba yangu, ambalo jina la baba yake ni nini? Neno la nani?
Neno la Mungu.
La Mungu. Lakini wengine watakuja kwa majina yao. Amen. Mtawafanya nini? Mtawapokea. Lakini mimi nimekuja kwa jina la babangu, hamtanipokea. Kwa hiyo wiki tutajifunza hili habari la jina lake ambalo ni neno la nini?
La Mungu.
La Mungu. Wengi watakuja na neno la Mungu. Wengi watakuja na neno la Mungu. Sizungumzii mtu atakuja na jina lake katika maana ya Caesar, katika maana ya Abdalla, katika maana la Juma. Watakuja na jina lake hilo hilo, lakini lisiwe neno la Mungu. Lakini anasema kabisa kwa jina la nani? La Yesu. Na akifika pale akisema kwa jina la Yesu pepo toka, pepo anafanya nini?
Wanatoka.
Anatoka. Lakini sio neno la Mungu. Kwa hiyo tuna shughuli kubwa, tuna kazi kubwa ya kupambanua na kuelewa kwamba hili ni jina lake au sio jina lake. Isiwe tunaishia kusikia tu kwa jina la Yesu. Tukisikia tu kwa jina la Yesu basi tunasema ndio hili yenyewe. No, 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 no. Kuna mahala anasema sio wote wanaosema Bwana Bwana. Yaani maana yake kwa jina la Yesu maana yake ni Bwana Bwana. Si ndio? Sio wote wanaosema Bwana Bwana watakaofanya nini? Wataingia katika ufalme. Kwa hiyo unaweza kusema jina la Yesu lakini still bado usitoboe. Tunaongea yote lakini issue at the end of the day, brothers and sisters, ipo kwenye kutoboa.
Hapa tupo tupo, tunaishi, tunakula, lakini at the end of the day hatupo milele hivi katika umwili. Haiko hivyo. Lazima tutafanya nini? Tutatoka. Ukitoka tunaenda wapi? Maanake nini? Maanake ni kwamba ni lazima tufike mahala tuweze kutambua hivi vitu ili tusije tukajikuta tumeingizwa kwenye kile ambacho alikisema Nabii Hosea kwenye Hosea 4, si ndio? Anasema watu wangu wanaangamizwa. Wanafanya nini? Wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sio kwamba umependa wewe hujapenda. Wewe unapenda kabisa ukienda pale uambiwe vitu vilivyo sahihi na vikuletee matokeo katika ile namna unaitaka. Lakini kwa sababu haujui, kwa sababu umekosa maarifa, unafanywa nini? Sio unaangamia, unaangamizwa. Na mbaya zaidi, nilikuwa naongea na watu wa pale Dodoma, nakumbuka nikamwambia mbaya zaidi tunaangamizwa na wanaosema kwa jina la Yesu. Hawatuangamizi watu wengine, yaani wanaoangamiza watoto wa Mungu sio waganga kabisa. Hata wakati mwingine hata waganga wanaweza kuta wanawasaidia zaidi kuliko hao wanaosema kwa jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu kuna maneno yanasema anakuwa amevaa ngozi ya nini? Ngozi ya nini? Ya kondoo. Wanaposema watakuja kwenu wamevaa ngozi ya kondoo, ana maana wamekuja wamevaa ngozi ya kondoo? No. Anakuja anasema kwa jina la Yesu. Kwa sababu ukisikia tu Yesu unajua kondoo, si ndio? Lakini ndani yake ni nani? Ni mbwa mwitu. Anataka kufanya nini? Kukuangamiza. Ndio anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa ya kutokugundua kwamba huyu sio kondoo. Sasa utamjuaje huyu sio kondoo? Kwa sababu amevaa ngozi ya kondoo na ana mapembe, ana kila kitu. Yaani yupo na hata anapotembea ni nani? Ni kondoo. Lakini utamtambuaje kwamba huyu sio kondoo? Unatakiwa upate maarifa. Maarifa ya kufanya nini? Ya kusikia sauti ya kondoo. Bahati mbaya zaidi, yani wanaweza kufanya vitu vyote ila hawawezi kutoa sauti ya kondoo. Yaani wanaweza kufanya vyote ila sauti hawawezi kuitoa. Muonekano wote unakuwa nao ila sauti ya mwana kondoo hawawezi kuitoa. Ndio maana hebu isome ile 10 Yohana. 10 Yohana
Mstari wa 7.
Twende. Yohana 10 mstari wa 7.
Basi Yesu aliwaambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo.
Yeah.
Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi. Lakini kondoo hawakuwasikia.
Kondoo hawakuwasikia.
Mimi ndimi mlango. Mtu akiingia kwa mimi ataokoka.
Endelea.
Ataingia na kutoka naye atapata malisho.
Endelea.
Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
kisha wawe nao,
Mimi ndimi mchungaji mwema.
Aha. Ngoja kwanza. Hii ni nafikiri tuanze pale juu, tuanze kuiweka kwenye bodi vizuri. Hivi ni vitu vya msingi. Yaani naongea vitu vinyonge sana, ila ni vya msingi sana. Kwa sababu watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kutokujua vitu vya msingi tu hivi. Wanafikiri wakisikia tu kwa jina la Yesu basi tayari anakuja amevaa ngozi ya kondoo, lakini hawezi kuongea kama kondoo. Anasema mimi
ndimi mchungaji mwema.
Ndimi nini?
Mchungaji mwema.
Mchungaji. Lakini sikiliza neno la mwisho hapo. Amesema nini?
Mwema.
Nisikilize hilo neno la mwisho, mwema. Kama kuna mchungaji mwema, manake kuna mchungaji mkorofi pia. Si ndio? Anasema mimi ndimi mchungaji Mwema.
mwema. Mchungaji mwema Huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo.
Halo? Sifa ya mchungaji mwema. Utoa, H U, utoa. Hivi inatosha. Utoa uhai wake kwa ajili ya nini?
Kwa ajili ya kondoo.
Kwa ajili ya kondoo. Huyu mchungaji Mwema.
mwema.
Endelea.
Mtu wa mshahara.
Hivi umeanza kule juu au unaendelea?
Naendelea.
Nitaka hii bodi nianze pale tulipoanza.
Mstari wa kwanza.
No, saba.
Saba. Tuanze.
Hapa nafikiri tuje nije nimalizie. Hapa nije nimalizie.
Tuanze. Basi Yesu aliwaambia tena. Amini amini nawaambieni. Mimi ndimi mlango wa kondoo.
Mimi ndimi mlango
wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi.
Wote, naomba uelewe hii kitu. Wote waliotangulia ni nani?
Ni wevi.
Ni wevi. Najua hii mmeshaisikia sana. Isikilize, ni wevi. Wote waliotangulia ni Wevi na nani?
wevi. Na wanyang'anyi.
Wanyang'anyi. Mimi tuongeze kwa siku hizi, kwani kipindi kile wangeandika vibaka. Haikuwepo tu, lakini sasa hivi inabidi tuongeze
waporaji.
Waporaji. Neno lingine lolote? Ha? Magaidi. Hivi gaidi anafanya kazi gani? Magaidi
Wanateka na kuua.
Wanatisha na kuua, si ndio?
Wanateka na kuua.
Wanateka na kuua. Ni sawa sawa na kabisa na wevi na wanyang'anyi. Magaidi. Yaani maana yake wote waliomtangulia Yesu ni wevi, ni wanyang'anyi, ni vibaka, ni waporaji, ni magaidi. Sasa hapa naomba kwa wale ambao wananisikiliza kwa mara ya kwanza, aidha kwenye TV huko online, wananisikiliza kwa mara ya kwanza. Tunapozungumza neno kwamba waliotangulia, tunapozungumza neno waliotangulia, haina maana kwamba labda wanafanya biashara tofauti na Yesu. Wanafanya biashara ya Mungu. Kwa sababu Yesu si alikuwa amekuja anafanya biashara ya babake. Na waliotangulia nao walikuwa wanafanya biashara hiyo hiyo, yani waliomtangulia kabla ya Yesu. Maana yake ni kwamba yani wote waliomtangulia baada ya Yesu. Maana yake ni kwamba hao waliomtangulia unaongelea kina Musa. Sawa? Unaongelea kina nani? Nitajie wawili watatu. Elia, Yoshua, nani? Yona, nani mwingine? Elisha. Yaani wewe wataje utakavyowataja, hawa wapo kwenye grupu la nani? La wote waliotangulia. Umeniona? Wote. Mimi hapa waga nikisomaga hii waga naogopa sana. Yaani kuna wengine nilikuwa na waheshimu sana, lakini nikisomaga hapa naangalia hivi walikuwa kabisa majambazi. Kabisa. Unakuwa kama unakufuru, lakini ndivyo alivyomaanisha Yesu. Na hajaongea nje ya maana, ameongea kabisa kwenye maana tu yenyewe, na ni maana tu ya halali. Nilikuwa naongea na mwanafunzi wangu mmoja yuko kule chuo cha nani huko Magogoni, huko Magogoni, ukaniambia niko Magogoni hapa nasoma, sijai kuonana naye. Sasa alikuwa ananiuliza maswali, ananiambia sasa ina maana Mungu anaweza kuua kabisa. Nikamwambia kuua kabisa eh. Kwani huna habari hata kufa alitengeneza yeye mwenyewe? Yaani hata kufa alitengeneza yeye mwenyewe. Kwa sababu hata uzima kautengeneza yeye mwenyewe. Sasa kama kufa alitengeneza yeye mwenyewe, anashindwa kutumia kitu ambacho amekitengeneza yeye mwenyewe. Umenielewa? Nikawa namwambia unajua Mungu alivyo, Mungu yupo kama serikali ya mbinguni ipo kama serikali yako ya kawaida tu ulionayo hapa ya nani ya inayoendesha sasa hivi nchi. Kwa kawaida wakikaa wanazungumza, mara nyingi wanazungumza mipango iliyo mema kwa ajili ya wananchi, kujenga barabara, kujenga shule, nani? Madaraja.
Maflyover huko Ubungo, unajua kwa nani, kwa mzee wetu pale Tazara pale na nini, kutengeneza MV Victoria zingine na vitu kama hivyo. Umeshanielewa? Ndio mipango wanaoifanya. Na ni mipango yote ukiangalia ni mipango mizuri ambayo inataka mtu mmoja asikie raha, kujenga mahospitali, kufanya nini. Lakini pamoja na kuongea mipango yote mizuri, ila kuna wakati wanaongea mipango mibovu kabisa. Mipango mibovu sio kwao. Kwao ni mipango mizuri, ila sio mipango mizuri kwako. Kwa sababu wanaongelea kabisa habari ya wewe siku moja kukamatwa kabisa. Na wanamlipa yule mtu ambaye atakuja kukukamata. Wanaongelea habari ya kutengeneza sehemu ya kwenda kukufungia kabisa. Kuchi, kuchi, kwa, kwa, unakaa tu humo, una sehemu ya kwenda. Na wanamlipa yule mtu anayelinda pale. Sio jambo zuri kwako, ila kwao ni jambo zuri. Ndio huyu Mungu tunayemzungumzia hapa. Ni Mungu mwenye uwezo huo. Kwa hiyo anapozungumza wale wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, usiichukulie katika namna ya uwizi unaoona kuna kibaka kajiri hapa, sio kaja kapora hivi. No, no, no. Anaongelea tu katika ile system yake inapofanya kazi. Kwa sababu kwa hali ya kawaida unaposema kwa mfano unaposema polisi tu wao wa kawaida wa crown wako vituoni. Akienda kufanya kazi yake kawaida kabisa ya kwenda kumkamata mtu, in fact anachofanya anakwenda anakuja anakuambia uko chini ya nini? Hivi umesikia hilo neno? Uko chini ya ulinzi. Sasa maana yake nini? Maana yake hauna tena uhuru. Maana yake ule uhuru wako ameshaufanya nini? Ameshauchukua. Kwa hali ya kawaida unaweza kusema huyu mtu ni mporaji. Kwa nini? Amenipora uhuru wake, ila anakupora kisheria na kwa utaratibu ulioweka na unakubalika na hamna mtu anaweza kumshtaki. Wewe huwezi kutoka tu ukatoka hapo ukafika ukamfika ukamwambia huyu mzee uko chini ya ulinzi. Atakuuliza wewe nani? Sema mimi bwana, mimi naishi kule nani Rwagasore. So, wewe unaenda wazimu. Sasa unaishi Rwagasore kwa ndio uniambie mimi niko chini ya ulinzi? Lakini akija polisi yuko na crown yake, nikamwambia uko chini ya ulinzi, ataelewa huyu yupo kwenye namna ya kisheria ya kuniweka mimi chini ya ulinzi. Umeshanielewa? Kwa hiyo anapokuja Daniel anasema wale walionitangulia wote ni wevi na wanyang'anyi. Haina maana kwamba amewatukana. Hapana. Ila kuna namna walikuwa wanafanya ambayo ilikuwa inaleta kama hali ya unyang'anyi. Kwa mfano, nitakupa mfano rahisi. Nitakupa mfano rahisi. Napendaga sana kutumia huu mfano kwa sababu ndio huko halisi zaidi wa mwanamke mzinzi aliyokamatwa kwenye tendo la nini? La uzinzi, akapelekwa hekaluni Yesu akiwepo, kwamba mwanamke huyu tumemkuta katika tendo la uzinzi, si ndio? Na wanasema kwamba na tumeagizwa katika nini?
Sheria yetu.
Hebu ngoja niangalie kama yupo huyu jamaa hapa ametajwa hapa. Hebu tumuone kama naye yupo hapa, tumuone. Yupo huyu hapo. Anasema wale waliotangulia, yaani kwa lugha rahisi ambayo angesema wale waliokutangulia kabla ya wewe, yuko mmoja alituambia hivi.
Alitupa sheria.
Alitupa sheria kwamba mwanamke wa namna hii tumpige mawe mpaka Afe.
afe.
Umesikia hiyo sentensi? Umenena vyema. Alituamuru. Yaani bwana, wale waliokutangulia wewe kabla hujaja Yesu. Yesu, unasikia Yesu? Kabla hujaja kuna jamaa alikuwa anaitwa Musa. Yeye alituamuru wanamke wa namna hii tuwapige mawe mpaka Wafe.
wafe.
Hivi unaona ni yule wakati Musa anaamuru kufanya kile, ni kitu ambacho alikuwa anakisikia. Anaagizwa, amuru mwanamke yoyote atakayefumaniwa kwenye tendo la uzinzi atapigwa mawe mpaka kufa. Na Musa naye anawaambiwa itakuwa mwanamke yoyote atakaye hivi atapigwa mawe mpaka kufa. Ni neno la nani? La Mungu. Limekuja kwa Musa na Musa naye amelitoa kwa wana wa Israeli wakati huo. Sasa Yesu anapokuja anasema wale walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi. Ana maana kwamba Musa ni mwizi. No. Musa ile amri aliyoitoa juu ya yule mwanamke ilikuwa inaenda kumnyang'anya mwanamke kitu chake. Ilikuwa inamnyang'anya nini?
Uhuru.
Sio uhuru. Pale amesema apigwe mawe mpaka Afe.
afe.
Amenyang'anywa nini?
Uhai.
Uhai. Kwa sababu kwa hali ya kawaida bila Musa, kwa mfano Musa asingetoa hiyo agizo.
Hakuna.
Isingekuwa hivyo. Lakini kwa sababu Musa alisema hivyo, Kwa yule mwanamke inabidi aporwe ule uzima. Ndio maana Yesu anasema wale wote walionitangulia mimi ni wevi na wanyang'anyi. Wameiba uzima, wanakunyang'anya uzima. Ushanielewa? Sasa tuendelee na nani yetu kuisoma. Tumefika mstari wa ngapi? Wa 8 au?
Tuko wa 8. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi.
Yeah.
Lakini kondoo hawakuwasikia.
Sikiliza. Lakini
kondoo
hawakufanya nini?
Hawakuwasikia.
Hawakuwasikia. Maana yake nini? Walikuwa wanazungumza ila kondoo hawakusikia. Ila walikuwa wanazungumza lakini kondoo hakusikia. Endelea.
Mimi ndimi mlango. Mtu akiingia kwa mimi ataokoka.
Ataokoka. Endelea.
Ataingia na kutoka, naye atapata malisho.
Endelea.
Mwivi haji ila aibe na kuchinja.
Yes, endelea.
Na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima.
Sikiliza. Mimi nimekuja wawe na nini?
Wawe na uzima.
Wawe na uzima. Endelea.
Kisha
wawe nao
tele.
Endelea.
Mimi ndimi mchungaji mwema.
Mimi ndimi mchungaji
mwema.
Ili neno tumelitoka kulizungumza, mwema. Sio tu mchungaji, yani ni mchungaji mwema. Sio tu mchungaji, wachungaji wapo wengi. Ushanielewa? Alipokuja hata hapa anaposema mchungaji mwema, maana yake ni kwamba hata kipindi hicho wachungaji walikuwepo wengi. Ukisoma nafikiri Ezekieli sijui kama tutakuwa tunatoka, lakini ngoja tuangalie. Ezekieli alizungumza kitu kama hichi. Ngoja. Tuangalie hapa, nafikiri kuna kitu kama hicho alizungumza. Kama sio 35.
Ezekiel 34:12.
34:12. Yeah. Yeah. Hebu isome.
Kama vile mchungaji atafutavyo kondoo zake siku ile anapokuwa kati ya kondoo zake waliotawanyika, ndivyo nitakavyowatafuta kondoo zangu, nami nitawaokoa katika mahali pote walipotawanyika, katika njia, katika siku ya mawingu na giza.
Katika siku za mawingu na nini?
Na giza.
Na giza. Kwa hiyo anakuja sasa anajitambulisha katika siku hizo za mbele. Maana hii imezungumzwa miaka mingi sana ya nyuma. Anakuja anasema mimi ndimi yule mchungaji ambaye amenenwa katika nani? Katika Ezekieli. Mimi ni yule mchungaji Mwema.
mwema.
Kwa nini? Kwa sababu ninakwenda kutafuta kondoo ambao wamepotea katika siku za nini?
Katika siku za mawingu na giza.
Katika siku za mawingu na giza. Umeelewa? Endelea, endelea. Kuna kitu tulikuwa tunakiongea kuhusu sauti.
Tunarudi Yohana. Kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake. Umuona mbwa mwitu anakuja.
Aha, akija Umuona, alo? Umuona mbwa mwitu. Alafu
anakuja. Akawaacha kondoo na kukimbia.
Endelea.
Na mbwa mwitu uwakamata na kuwatawanya. Yule ukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara.
Endelea.
Wala mambo ya kondoo si kitu kwake.
Mstari wa ngapi unasoma?
Mstari wa 13.
10?
13.
13.
Yule ukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara. Wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Mimi ndimi mchungaji mwema. Nao walio wangu na wajua.
Halo. Endelea.
Nao walio wangu wanijua mimi.
Halo, endelea.
Kama vile Baba anijuavyo.
Nami nimjuavyo Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha
Ngoja kwanza. Nilichokuwa nakitaka ni hicho tu.
Na sauti yangu wataisikia.
Na sauti. Sauti yangu watafanya nini?
Wataisikia.
Wataisikia. Yaani sauti ya nani sasa?
Sauti ya Mungu.
Sauti ya mchungaji. Na sio tu mchungaji mwema. Ndio hicho nilichokuwa nakisema kwamba wachungaji wapo wengi, lakini sio wote wanaweza kutoa sauti ambazo kondoo wakazisikia. Hello? Kwa nini? Kwa sababu kama issue tu ni kondoo, mchunga, yani kondoo amekuja, yani mtu mbwa mwitu amekuja amevaa ngozi ya nani? Ya kondoo. Kama unataka kumtambua kwa kumuona, hauwezi kumtambua, si ndio? Lakini ukimtambua kwa sauti, ukimtambua kwa sauti utamtambua. Sasa swali linakuja, utamtambuaje kwa sauti? Sauti hiyo ikoje? Umeuliza vizuri mzee. Ni sauti ya mlio wa kondoo? Ni sauti ya namna gani? Maana wanasema kondoo wangu wanaitambua. Maana yake ni kwamba kuna namna kondoo wanafundishwa na wanatambua sauti ya mchungaji, kwamba hii ni ya mchungaji, hii ni ya mchungaji. Lakini ikija nyingine, anasema ikija sauti nyingine, wapo mbele anasema nafikiri sauti ya mgeni, au sivyo hapo?
Ni huko juu.
Hebu nenda pale juu. Sauti ya mgeni hawaisikii.
Tutaanzia mstari wa kwanza. Yesu aliwaambia, amini amini nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi, naye ni mnyang'anyi.
Zizi la kondoo, Na mnyang'anyi. Mbili.
Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje.
Yeah. Endelea.
Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake.
Tano.
Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni.
Mgeni. Halo? Bali watamkimbia. Kwa nini? Kuna sauti za wageni ambazo mwana wa Mungu inabidi uzijue, ili ukizisikia ufanye nini? Ili ukizisikia ufanye nini? Ukimbie. Usipozigundua kwamba hizi ni sauti za wageni, utaingia kwenye grupu ya kufanya nini? Ya kuangamizwa. Umenena vizuri pia. Utaingia kwenye grupu ya kuangamizwa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maangamizi leo katika kanisa, maangamizi yanayofanywa kanisani ni makubwa mno ya ajabu kuliko hata kwenye vita yoyote unayoijua duniani. Kwa sababu wanasema hivi, heri anayeua mwili kuliko anaua nini? Roho. Ni afadhali hao unaosikia vita sijui wapi huko, watu wameua sijui watu elfu ngapi, sijui wamepigwa mabomu, sijui watu wamekufa sijui wangapi, sijui imepigwa sijui nuclear wamekufa sijui labda mji mzima, kuliko watu ambao wanauawa kwenye roho. Ni afadhali uwawe kwenye mwili kuliko kuuawa kwenye roho. Na bahati mbaya sana, yani hii swala la kuuawa kwenye roho iko huru. Yani liko huru. Yani mtu anaweza akawa chumbani kwake yuko salama kabisa, amekaa kwenye kiti chake, na nje kuna mafensi, hata kunaweza kuwa na mambwa na kila kitu, lakini kuna redio tu inalia. Hello? Kuna redio tu inafanya nini? Inalia. Na sauti inasikika. Alafu wewe ukashindwa kupambanua kujua kwamba hii ni sauti ya mchungaji au ni sauti ya mgeni.
Na wewe ukaisikiliza sauti ya mgeni, unakwenda kabisa, yani unakwenda kabisa, na uko chumbani kwako, na uko nyumbani kwako, na upo kwenye gari yako, na uko salama kabisa kimwili, ila roho yako inaondoshwa, unaangamia kabisa mzima. Hujauawa mwili, kesho yake utaamka asubuhi, utakunywa chai, utakula ubwabwa jioni, utalala, utaenda, lakini ulishafanya nini? Ulishakufa. Kwa hiyo kumbe ni muhimu mno kujua sauti. Yaani ni muhimu mno kujua sauti, kuzifahamu sauti. Sasa mzee hapa ameuliza utazifahamuje kwamba hii ni sauti ya mgeni na hii si sauti ya mchungaji? Mara fulani wanafunzi waliwahi kumuuliza Yesu, tutawatambuaje hao? Akasema mtawatambua kwa nini? Kwa matunda yao.